Kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, limebeba habari kubwa inasema siri ya magaidi ya fichuka, ni wale wa Morogoro walitoka Dar, Tanga, Kigoma na Zanzibar. Habari nyingine inasema CUF Zanzibar hali tete na fainali watia nia CCM. JK kuanza kuaga mikoani kesho. Na katika gazeti la Habari Leo, wauza mafuta wapewa onyo ni kutokana na habari za mgomo kusubiri bei mpya, yasema watakaoingia mtego huo kufutiwa leseni. Hukumu ya Mramba na wenzake leo. Walimu wa Tanzania wakamatwa Kenya, wadaiwa kuvuka mpaka bila kufuata taratibu. Katika gazeti la Mtanzania, Mkapa airushia kombora serikali, asema viongozi hawajaamua kujitegemea wenyewe, awataka wanasiasa waliostaafu kufunga mdomo. Na habari nyingine inasema Lowassa mikoa 31 wadhamini 800,000, auawa na kutupwa chooni, mwili wapatikana baada ya miezi 6. Babu jela maisha kwa kumbaka mjukuu wake wa miaka 5. Gazeti la Raia Tanzania, wiki ya lala salama, mwisho wa kurejesha fomu urais kesho kutwa. Hoja za Zitto Kabwe kupatiwa majibu wiki hii. Vijana Mwanza wamkabidhi Kinana jina walitakalo. Jiji la Arusha lauza mlima. Ukawa ya umiza kichwa Chadema. Mwisongo amtetea Lowassa kwa Mwalimu Nyerere. Gazeti la Nipashe, Mwinyi Mkapa wakutana rasmi kujadili urais CCM. Wamo pia Malecela Msekwa walianza kujifungia Jumamosi. Hukumu ya kina Mramba Yona leo. Mkapa atoa hosia kwa wagombea uraisi. Rais Kikwete kuvunja bunge Julai 9. Katika gazeti la Majira, Pinda taifa linahitaji maombi, asema amani ikipotea yatatokea Burundi, aisifu Zanzibar kwa maendeleo waliofikia. Dr. Shein aanza safari ya kumvaa Maalim. Na wabunge wakacha bunge, miswada yapitishwa na wabunge wachache. Habari nyingine anasema Nyerere hakuwahi kumkataa Lowassa. NEC yaahirisha uboreshaji daftari Dar na Pwani. Katika gazeti la Uhuru, mbio za urais 2015, wasomi wapasua jipu, waponda kauli za kukashifiana na kupakana matope, wasema wagombea ni wengi lakini anayetakiwa ni mmoja. Wana imani na Rais Kikwete katika kusimamia uteuzi. Tuache kutegemea wahisani, asema Mkapa, awataka Watanzania wafanye bidii kusaka maendeleo. Kigwangalla Nyalandu watoa ya moyoni. Gazeti la Tanzania Daima, Ukawa Zanzibar imevurugwa, wawashushia polisi tuhuma nzito, wamtaka JK aingilie kati. Saba CCM kupigana vikumbo Dodoma leo. Babu jela maisha kwa kubaka mjukuu. Chadema yapangua ratiba uchukuaji fomu. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Tanzania Kenya kuendeleza demokrasia ya uchumi. Dr. Shein asema mafanikio makubwa yatapatikana. Jaji Ramadhani nina mwarobaini matatizo ya Watanzania. Wawekezaji kutoka Kenya wakaribishwa nchini. Dr. Shein kurejesha fomu leo. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema taifa la hakikishiwa hakuna upungufu wa mafuta. Shilingi ya panda kidogo dhidi ya dola ya Marekani. Na katika gazeti la The Guardian, vituo vya mafuta vinavyozuia bidhaa hiyo kupoteza leseni, yasema serikali. Tanzania kupeleka mahindi mihogo China, na wabunge wapitisha muswada wa masoko ya bidhaa ya mwaka 2015. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambayo lina habari kubwa inasema shindano la UBO lavutia mabondia Dar na Tanga. Timu nne kuingia katika robo fainali za UMITASHUMTA. Gazeti la Daily News katika upande wa michezo, mwamuzi wa Djibouti kuchezesha mchezo wa Stars na Cranes. Chama cha mchezo wa golf Tanzania TGU kupeleka vijana wawili Scotland. Wachezaji wa ndani watakiwa kujituma ili waweze kuendelea. Moshi yashinda katika kombe la Afrika Mashariki 2015. Gazeti la Zanzibar Leo, Steve Nyerere atangaza nia, ataka wanaoweka tinted kugomea simu watoswe. Sita Kusini Pemba za tinga la pili taifa. Zamalek yashinda Mazembe ya banwa.
Azam FC yagombea mbuzi. Gazeti la Tanzania Daima, Kagame Cup pasua kichwa, Ngoma Zuta wafuzu vipimo, klabu ya Simba yaleta mzungu mwingine. Na gazeti la Uhuru, Simba Sports Club yaleta mzungu mwingine, na habari nyingine anasema washiriki kombe la Kagame hadharani. Gazeti la Majira, Pluijm kombe la Kagame letu, Simba yaleta kocha mwingine mzungu, ligi ya kikapu Kinondoni yashika kasi. Gazeti la Nipashe, Simba yafuata majembe Brazil, Stars kwenda Uganda kesho kutwa, Azam kutumia waka benchi Kagame Cup, Check rasmi Arsenal. Gazeti la Raia Tanzania, wageni wapimwa afya Yanga na Boni Mwaitege aja kivingine. Azam FC ya wapumzisha walioko Stars. Katika gazeti la Mtanzania, kocha Mserbia atua Simba, ni kocha mtaalamu wa viungo, nia ni kuimarisha benchi la ufundi. Chek rasmi Arsenal, wabunge wa hoji studio chuo cha Bagamoyo. Pluijm awageukia nyota wa Stars, Mkude amtamani Ngasa Saus. Katika gazeti la Habari Leo, Ngoma Zuta kamili Yanga, Moshi mabingwa kombe la vijana na Kisiga atua Ruvu Shooting. Azam kuchezesha chipukizi Kagame. Na katika gazeti la Jambo Leo, Yanga kufanya birthday miaka 80 uwanja wa Kaunda.